Okay, zao la Fiesta Super Nyota ndani ya Bongo5 tunaye hapa Maarifa, msanii wa mziki wa hip hop. Sasa hivi tena sio underground sasa, ama unasemaje mzee?
Inawezekana kwa sababu nishaanza kuonekana kidogo, kwa hiyo sijui, sio underground naweza nisema.
Sio underground.
Yeah.
Na unaiwakilisha Mtwara ama kanda ya kusini nzima bila shaka kwenye upande huu, tukiachana na wale wasanii wengine wa kuimba ama
Ni kusini kwa ujumla, ambayo ni Mtwara, Lindi na kusini yote kwa kifupi, Ruvuma kote.
Ruvuma.
Yeah.
Toka upate platform ya Fiesta, nilikuwa na imani kwamba ndo safari yako sasa imeiva pale. Ilikuwa mwaka 2010 na ngapi?
Ilikuwa 2017.
17. Nini kimetokea katikati hapa kuona tena Maarifa?
Ile 2017 ilitakiwa, sababu mimi nilishinda kule Mtwara. Kwa hiyo ilitakiwa ile tutoke kule nikutane na washindi wa mikoa mingine tuje kufanya fainali hapa, lakini hatukuweza kuja kufanya fainali. Na kama unakumbuka ile Fiesta 2017 haikuwa da. Kwa hiyo tukawa tumevushwa mpaka 2018 na 19 ndio tukaja kufanya fainali sasa, lakini fainali tulienda kufanyia Mwanza. Kwa hiyo tukatoka sisi washindi 2017 na 2018 tukachanganywa tukaenda kufanya fainali Mwanza. Yeah.
Ushindani ulikuwa mkubwa kwa sababu ni watu wa miaka karibu miaka miwili.
Miaka miwili, yeah. Miaka miwili.
Platform imekujenga kiasi gani?
Imenijenga kwa namna moja ama nyingine, naweza sema imenijenga vizuri kwa sababu imeniongezea yani imeniongezea kufahamiana na watu zaidi au vibana, kwa sababu hata wale washiriki wenzangu tulikuwa hatujuani, tulikuwa tunaishia kuchat tu kwenye grupu zile za Spanyota nini, lakini mwisho wa siku tulivyokuja kukutana ikawa kama ndugu, na hata wale wahusika wenyewe wa lile shindano pia tukawa tumezoeana vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapohitaji misaada tunawacheki, wanatusapoti. Kwa hiyo yeah.
Okay. Jina la Maarifa, sasa hivi tuna Maarifa mwingine ambayo yuko tip top pale kwa Madee na tuna project mpya ametoa hivi karibuni. Sijajua ni nani alikuwa kwanza kuanza kutumia jina la Maarifa tu, mnatumia watu wawili. Na wewe pia ni zao la Super Nyota mwaka 2017. Wakati ule pia ulikuwa unatumia Maarifa ama ili jina limekuja tofauti?
Kwanza naweza nikasema kwamba Maarifa wa Madee mimi sijui kama ni Maarifa, mimi namjua ni Rashidi au vipi bana? Hiyo jina yake Rashidi au vipi? Na naweza nikasema sijui kwamba namjua au yeye ananijua mimi zaidi, kwa sababu yeye ndo alianzaga kunifuata mimi kitambo wakati mimi natumia hilo Maarifa. Ilikuwa 2014 15 au vipi? Alivyonitafuta sasa kuniambia kama anaitwa Maarifa, aliniambia anaitwa Rashidi.
Kumbe naye alikuwa ni Maarifa.
Au vipi bana? Alikuwa na mimi naitwa Maarifa au vipi? Yeye anaitwa Rashidi. Kwa hiyo alinicheki akamwambia, bana nahitaji tuonane hivi na hivi na nini fresh. Mimi nikamdirect mpaka Mbagala, akaja nikakutana naye akanieleza kwamba bana mimi nafanya muziki au sio, nafanya muziki lakini mpaka leo bado sijabahatika kurekodi. Wakati huo mimi nisha rekodi nyimbo mbili tatu na nishapeleka baadhi ya media mbili tatu zinanifahamu nini au vipi. Kwa hiyo nikamwambia fresh, kwa connection ile ya producers nilikuwa nayo. Kwa hiyo nikamwambia basi poa, kama hujawahi kurekodi mimi na producers wengi washikaji zangu, kwa hiyo tunaweza tukacheki tukaenda kurekodi. Na kiukweli ndio hivyo, nikamcheki producer mmoja kipindi hicho alikuwa anaitwa Blaze, John Blaze nakumbuka, yeah, na mwenyewe pia anamjua huyo mtu, ndio producer wake wa kwanza, na maana yeye anarekodi mara kwanza kwa John Blaze.
Okay, Suku kwa hiyo kaenda kuwasiliana naye anatumia jina la Maarifa
Kabisa. Mimi sikujali, nikawa ninaendelea kuwasiliana naye na tukawa washikaji sana sana yani.
Mpaka sasa hivi ni washikaji bila shaka.
Hapana. Hapana, sasa hivi nisiwe muongo. Sasa hivi sio washikaji, kuna kitu fulani kilifanyikaga hivi, ilikuwaga 2016 ile. Umeona bwana, kwa mara ya kwanza ndo anatoa project yake ya kwanza. Au vipi? Anatoa project yake ya kwanza, kuna media akaenda. Alivyoenda pale kwenye ile media, bahati mbaya pale au bahati nzuri pale kwenye ile media alioenda mimi wananijua. Akamwambia, bana kuna Maarifa mwingine ambaye sisi tunamjua, ndo mimi sasa. Umeona, akasema kwa hiyo inakuwaje? Kwa hiyo yenyewe inabidi tuwakutanishe sasa tujue nani mwenye jina. Umeona? Kwa mkija hapa mtafanya kama battle hivi sijui nini vitu kama hivyo. Unajua watu wa rap mara nyingi wanapendaga kuchanana chanana nini. Umeona bana? Basi kwa hiyo alivyotambulisha ule wimbo pale, alivyotoka, na mimi bahati nzuri nikaja kutoa wimbo na Baraka the Prince. Kwa hiyo nilipotoa ule wimbo, yule presenter pale akanicheki. Akamwambia bana, Umetoa wimbo mpya, kwa naomba uje utambulishe. Nikamwambia poa. Kwa sasa nikashangaa siku naenda pale namkuta yule jamaa Big Thinker pale, namkuta Rashidi au vibana. Namkuta amekaa reception nini, nikashangaa kwamba jamaa kaja kufanya nini wakati juzi tu kaja kulilizi wimbo hapa. Umeona bana. Basi kabla tujaingia kwenye kipindi, katika zile story story tu pale tunapangana pangana kati ya yule presenter na sisi, ndo nikaja kugundua kwamba kuna kitu kilipangwa tukutanishwe ili tuweze kubato. Sasa mimi nikapanga langu pia, nikasema mimi siwezi kubato kwa sababu nimeitwa kwa ajili ya kuja kutambulisha wimbo. Siwezi kuchanganya tena mafaili hapo. Umeona bwana, labda leo nitambulisha kwanza wimbo alafu ipangwe siku nyingine ya kuja kubato. Kwa inawezekana huyo alokuja inawezekana amejipanga kwa kuja kubato. Mimi nimejipanga kuja kutambulisha wimbo tu. Umeona bwana, kwa hiyo siwezi kufanya hicho kitu. Basi kwa hata tulivyoingia sasa kwenye kipindi ikawa hivyo hivyo, msimamo wangu kwa ule ule, mimi sikuweza, nikakataa kunini kuchana. Kumbe yule mshikaji sasa alikuwa amewapanga washikaji zake walikodi kile kipindi. Umeona bwana, walivyowapanga washikaji wamerekodi kile kipindi, baadaye kile kipindi mimi nikaja kukikuta kwenye magroup ya WhatsApp. Nimekuta zile audio nini, nikidownload nikisikiza ndo nasikia kile kipindi. Nikaja kukutana nacho, akakifanyia editing, amekisambaza kile kipande ambacho mimi nimekataa kubato. Na vipi? Nimekataa kubato kwa ikaonekana kama kanikalisha, yani wenyewe wale watu wa kurap wanajua kanikalisha au vipi? Kwa hiyo mimi nikamind kile kitu, nikaona da, sasa jamaa kafanyaje hapa wakati ukweli unajulikana kwamba nilikataa kwa sababu gani. Yeah.
Okay, sasa hivi haiathiri mziki wa Maarifa wewe ama mnaishiji sana watu wasanii wa kurapu wote mna majina sawa?
Naweza nikasema haiathiri kwa sababu utofauti upo kati ya yeye na mimi. Umeona bwana, kwa sababu mimi sio rap tu, mimi nafanya mziki tofauti tofauti. Kama unajua hata mziki ambao nimeuachia sasa hivi sija rap yani, au vipi bana, nimefanya aina tofauti ya mziki wa kurap. Kwa hiyo tunaweza tukatofautishwa katika aina yetu ya mziki.
Ulimpa nafasi kwenye moja kati ya project zako.
Yeah.
It means unamkubali.
Hapana, kwa sababu aliniomba msaada. Aliniomba msaada, na siku zote mtu anavyokuomba msaada, unataka umsaidie, haijalishi unamkubali au umkubali. Msaada wa aina yoyote ile. Sio ina maana hapo itakuwa sasa mtu huwezi kumsaidia mpaka awe ndugu yako, huwezi kumsaidia mpaka labda wewe unamfahamu au vibana. Lakini mtu kama amekuja kwako anahitaji msaada, amejieleza hivi na hivi shida zake, na una uwezo wa kumtatulia, unamtatulia tu. Yeah, kwa ndo nilichokifanya mimi. Sikuangalia kwamba anaweza, sababu hata tulipata muda wa kusikilizishana, ndio tulichana nini nini, unajua mtu anapokuja kwako, bana mimi nachana bana, lazima utatae okay, chana nikusikie kidogo. Yani in short kwamba alikuja kwangu kama bro yani ni mimi nilikuwa kama bro kiukweli yani.
Lakini uliona kitu ndani yake?
Sababu nakumbuka ile moment ile siku.
Uliona kitu ndani yake ama?
Niliona kitu na nilimwambia kwamba bana unajua.
Aupokee ushauri kwamba unatakiwa uchange sasa ubadili jina?
Okay. Kwa nini nishauriwe mimi nibadili jina baada ya shauriwe yeye abadili jina? Kwa sababu
Labda watu wanaweza kusema labda tayari sasa hivi labda ana management ana nini yuko na anapushiwa na Madee pale Tip Top, anaweza kawa kwa sababu hujapata management pia, ingawa ni msanii ambao wa muda mrefu.
Sasa kubadili jina, jina libadiliki kwa sababu mimi ni jina langu au vibana, na nimetoka nalo mbali kiukweli au vibana, yani nimetoka nalo mbali, kwa wanaojua wanajua hivyo. Kwa hiyo kubadili mimi ni ngumu au vipi? Kwa hiyo wanaohitaji kutufahamu naweza nikasema watatufuatilia, watatujua, watajua nani yupi nani yupi. Umeona bana? Yeah, kwa hiyo sioni sababu ya kubadili jina kiukweli.
Okay, na chanzo cha Maarifa kwako ni nini?
Maarifa chanzo chake kilitokana na kuna wimbo niliutoaga au vipi? Kuna wimbo niliutoa zamani kweli yani. Ilikuwaga sio 2010 hiyo. Umeona bana? Ulikuwa unaitwa hivyo hivyo Maarifa.
Kwa hiyo ilikuwa chanzo ni hicho. Sasa turudi kwako Maarifa. Kila mbuzi ula urefu wa kamba yake. Na bila shaka umejipanga sasa kuweza kuonyesha kile ambacho unacho. Project iliyopo sokoni sasa hivi ni project gani?
Na project iliyopo sokoni sasa hivi ni Kalio, inaitwa Kalio, ni ngoma fulani ya dance hivi au vipi bana. Nimefanya na msanii mmoja, ni collab yangu kubwa.
Katika kari yangu ya muziki, hiyo ndio collab yangu kubwa.
Tukiachana na Baraka Da Prince ulifanya
Tofauti na Baraka the Prince.
Hii kubwa kuliko ile ya Baraka Da Prince.
Ah, hii kubwa kwa sababu kidogo nimevuka mipaka hivi. Hii nimefanya na msanii mmoja toka Kenya hapo anaitwa Arrow Bwoy, kwa hiyo ndio maana nasema ni collab yangu kubwa kwa sababu nimefanya na msanii wa nchi tofauti na mimi. Yeah.
Okay. Na mapokezi yakoje kwa muda huo mchache mpaka sasa hivi?
Mapokezi mazuri kulingana na kitu ambacho nimekileta ni kitu tofauti kuanzia audio mpaka video. Umeona bana, video nimefanya animation. Umeona bana, kwa hiyo watu kidogo imekuwa kama surprise kwao. Kama ni nzuri sababu kuna baadhi ya mziki bana, kiukweli kabisa tuongee ukweli. Kuna baadhi ya mziki, kuna aina ya mziki ukiufanya baadhi ya maeneo huwezi kueleweka. Umeona bana. Kwa mfano trap music bana ni mziki fulani ambao unabagua. Mziki ambao unahitaji uwapigie Wanyamwezi sana, yani mijini mijini hivi. Ukienda mavijijini huko ndani ndani huko uambie trap tena mambo kidogo inaweza kuwa tatizo. Umeona bana. Kwa hiyo wanajitahidi kupush mziki wao. Wanaeleweka yeah.
Kila mwisho kwa mashabiki wako wa muziki kwa ujumla.
La mwisho kwamba mziki nimeuachia huo Kalio unaitwa, unaweza wakacheki YouTube nini Kalio Maarifa NAC featuring Arrow Bwoy. Umeona bana, Instagram pia unaweza kanicheki kwa maarifa_NAC, mitandao yote ya kijamii. Kwa hiyo ndio hivyo, waendelee kusupport mziki wangu. Mambo ya majina kufanana majina watu wanafanana kama kawaida, wakina Niki wengi, kina Nikki Mbishi, Niki wa pili, Nicki Minaj, Niki Kenoni, wengi. Kwa sasa vitu kama hivyo, majina sio issue sana, wasiangalie majina, waangalie tu mziki.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana bro.
Pamoja sana bro.